Hamasa ya leo.
Kama wewe ni miongoni mwa watu waliopoteza matumaini kwa sababu tu ya kupoteza vitu fulani kwenye maisha, sikiliza hii. Tuangalie mti kama mfano. Mti unapendeza sana na kuvutia, haswa pale unapokuwa na majani yake. Lakini kuna wakati hufika majani yake hupukutika yote na mti unabaki mpweke, hata mwonekano wake unakuwa si wa kuvutia tena. Lakini mti haupotezi matumaini yake, unabaki ukiwa umesimama imara, kwa maana unatambua kuwa kile ni kipindi cha mpito tu. Ipo siku majani mengine tena yaliyo mabichi, mazuri na nadhifu yatachipua tena, na mwonekano wake utarejea maradufu kuliko ya ulivyokuwa hapo awali. Na kusihi usikate tamaa au kupoteza matumaini kwa sababu ya ulivyovipoteza, aidha iwe kazi, mali, marafiki na kadhalika. Acha viende. Amini ipo siku vitakuja vingine vipya maishani mwako, tena vilivyo bora kuliko hata ya ulivyovipoteza mwanzo. Simama imara, endeleza mapambano.
Hamasa ya leo.